Ghafla niliona maji, yani maji mengi yakawa yanamiminika, lakini maji yalikuwa yanamiminika, nikaona kuona maji yanamiminika, baadaye nikaona dunia iko kwa mbele, lakini dunia nikaona maji yakawa yanamiminika, nikaona yanamiminika maji. Sasa nikaona vitu vyote yani vikawa vimepotea, yani vyote vikabadilika, vyote yani vyote vikayayuka, vikawa ni maji tu, yani vyote vikawa vimebadilika, vikawa ni maji. Sasa baadaye sasa nikaanza kusikia sauti kubwa ya Mungu, yani sauti kubwa sana ya Mungu, sauti ya Mungu Baba ikisema kwamba hivi, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, nimekuja duniani kwa habari yenu nyinyi wanadamu, kuwaijia nyinyi wanadamu. Akasema hivi, Zumaridi, yoyote akudhihakie amenidhihaki mimi Mungu, yoyote akutukanaye amenitukana mimi Mungu, yoyote akuchukiaye wewe kanichukia mimi Mungu, yoyote akudharauye wewe amenidharau mimi Mungu. Usiogope wala usijali, mimi Mungu ndiye nitendaye hayo, na mimi Mungu ndiye nifanyaye hayo. Yoyote yule asiyekuheshimu ameacha kuniheshimu mimi Mungu. Yoyote yule anayekutukana wewe amenitukana mimi Mungu. Yoyote yule anayekudharau amenidharau mimi Mungu. Yoyote asiyekusikiliza wewe ameacha kunisikiliza mimi Mungu. Sio kama ameacha kusikiliza, bali mimi Mungu ambaye ameacha kunisikiliza, ambaye ameacha kunisikiliza. Sasa hivyo nikasema, wanadamu, wanadamu, tambueni ya kuwa wakati mlionao si wakati wa mchezo, si wakati wa mzaha. Akasema tazama mimi Mungu gharika langu. Akasema tazama mimi Mungu gharika langu, tazama Mungu gharika langu, ambapo siku ya mwisho itakuja, itakalokuja kufanya, itakalokuja kutokea. Sasa niliposema vile, yani niliona yani yale maji yalibadilika, yani ulikuwa ni moto, sijui ni moto wa design gani. Yani ulikuwa unatokota ni kila yani sikuona mimea wala sikuona nini. Yani bali nilikuwa naona ni moto unatokota, yani moto mkubwa sana unatokota. Sasa mimi Mungu nimekuja kuifunga dunia, nimekuja kuifunga dunia, nimekuja kumalizia dunia, nimekuja kuimalizia dunia, nimekuja kuimalizia dunia, nimekuja kuimalizia dunia. Zilipiga radi, yani radi zilikuwa zinapiga radi za ajabu. Sasa ule moto, yani nione palikuwa panatokota, yani panatokota pa ajabu. Basi hapo nikasikia sasa sauti ile ya Mungu, nikaanza kusikia sasa inatoka katika yani katikati ya ule moto, ndio nilikuwa naona moto ulivyokuwa unatokota, yani nikatoka katika ule moto. Akasema huyu ndiye aliyeshikilia ufunguo wa dunia, na huyu ndiye aliyeshikilia ufunguo wa gharika la mwisho. Yaani huyu ndiye aliyeshikilia gharika la mwisho, ndiye aliyeshikilia ufunguo wa gharika la mwisho. Tazama, sasa niona tu mkono hivi, yani wa mfalme. Yaani huo mkono wa mfalme nikaona umesimama hivi. Lakini kwa sababu nikaona umeshikilia ufunguo, lakini ufunguo kwa ufunguo wa gharika la mwisho. Sasa mimi yani kweli yani nikabaki natetemeka sana, yani nikawa kama vile natetemeka na ogopa. Nikasema ina maana sasa mwisho wa dunia umefika. Sasa nikasema ina maana mwisho wa dunia umefika. Yani si kwamba nilikuwa nimesinzia, nilikuwa sijalala, yani nilikuwa vimacho kabisa hivi. Sasa ina maana kumbe mwisho wa dunia umefika. Sasa nasema baba nisaidie, Zumariidi baba nisaidie. Sasa tu baba nisaidie. Sasa mwisho wa sasa mimi Mungu nimekuja kuifutilia dunia, nimekuja kuifuta dunia, nimekuja kuifuta dunia. Na huyu ndiye aliyeshikilia ufunguo wa gharika la mwisho. Sema tazama sasa, tazama. Sasa mimi tazama sasa, yani watumishi wangu nilikuwa naona moto, yani moto unatokota. Yani sikuona kitu chochote kile, nilikuwa naona ni moto tu unatokota, ni moto unatokota. Yani kila kitu kimeyayuka. Sasa naona tu mkono umesimama hivi. Yani mkono umesimama hivi, lakini unacheza unacheza wewe ufunguo. Akasema hivi, na hii siku sasa utina na hii siku ndio itakapotoka hukumu ya kweli yangu mimi Mungu juu ya mwanadamu atendaye haki mbele zangu mimi Mungu. Sasa nimekuja kubadili, Mungu nimekuja kutoa haki juu ya mwanadamu. Yoyote atakayenitendea haki atapata hukumu ya haki. Asinitendea haki atapata hukumu isiyokuwa ya haki. Sasa nikaona sasa kwamba amenyosha hivi mkono. Sasa nikaona huku mwanga mkubwa, yani mwanga mkubwa sana, lakini nikaona sasa watu wengi wako katika huu upande. Lakini kuna wengine ambao walikuwa katika huu upande mwingine wa huko upande wa kushoto. Yani walikuwa yani sio nisemeje. Yani walikuwa hawaonekani, ila naona tu ni watu. Yani naona tu ni watu, naona kama vivuli kama vile vya watu. Lakini walikuwa hawaonekani kama ni watu. Yani walikuwa wameshakuwa yani uji kabisa na wanatokota kabisa, ni ile yani ile kutokota kabisa hivyo wanatokota. Sasa mpaka nikana temeka, mpaka nikana sasa huku nikana sasa mbona sasa niambia hivyo. Sauti ya mfalme niambia hivi, hawa huku nao waona walio katika mwanga ndio ambao watakaotolewa hukumu ya haki siku ya mwisho, kwani hao ndio watakaoingia katika ufalme wangu mimi Mungu. Na wale watakao nikataa watapewa haki, watapewa hukumu isiyokuwa ya haki ambayo ni hukumu ya milele. Hao ndio watakaoingia katika ziwa la moto, katika ziwa la moto. Akaniambia hivi, na hivi ndivyo itakavyokuwa dunia, na hivi ndivyo itakavyokuwa dunia. Akaniambia je, unajua ni kwa nini nimekuonyesha haya? Nikasema hapana, nikasema hapana baba, sifahamu. Sasa ni kwa sababu maombi haya ambayo yaombea ni maombi ya dunia, ni maombi yanayotakasa dunia. Na mimi Mungu nimekuja kuijilia dunia kwa mara nyingine, yani mara nyingine tena. Ama tazama mwisho wa dunia, akasema tazama jinsi ghadhabu yangu itakavyokuwa kali. Tazama jinsi ghadhabu yangu itakavyokuwa kubwa. Tazama jinsi hukumu yangu itakavyokuwa kubwa. Yaani watumishi wa Mungu, niseme, yani sio niseme. Yani mpaka ufahamu ifikie hatua, yani ufahamu, yani nibaki nimetoa jicho, yani natoa jicho kabisa hivi naangalia. Lakini ufahamu ukawa yani ufahamu wangu ukachanganyikiwa. Yani kwa sababu yani sasa sauti, yani sauti ilikuwa inazidi kuwa kubwa sana. Sasa anapo sauti kana bibi, yoyote yule atendee haki, akutendee haki Zumaridi atakuwa amenitendea haki mimi Mungu. Yoyote yule akutendee mema Zumaridi atakuwa amenitendea mimi Mungu. Sasa ninahitaji kuanza kuhesabu mema juu ya wanadamu wakutendeao wewe Zumaridi. Nahitaji mimi kuhesabu haki ya wanadamu wakutendeao. Nahitaji nianze kuhesabu mimi haki yangu mimi Mungu juu ya wanadamu. Jinsi gani atakapokutendea mema basi amenitendea mimi Mungu, na huyu Anitendee ubaya nami nitamtendea ubaya siku ya mwisho. Sasa baada ya sasa alipokuwa anasema basi nikaona ni mfalme amesimama, yani nikaona sasa mfalme kama amesimama hivi, yani kama amesimama katikati, lakini kama amesimama katikati ile sasa nikaona hivi katikati, yani kule moto unatokota huko hivi, huko kuna mwanga, kuna wengine ambao wale watu sasa ambao wako katika haki sasa ile ya Mungu wamesuka huko. Sasa nikaona yuko katikati. Sasa sasa baada hapo ile sauti yani ikabadilika sasa, nikaanza kuona tena natokea ndani ya mfalme. Sasa mimi Mungu duniani nimekuja kuwatendea haki wanadamu, nimekuja kuwatendea mema duniani. Sasa yote unanitendea mema na Mungu nitamtendea mema siku yake ya mwisho. Sasa siku ya mwisho wa mwanadamu nijua ni Mungu pekee. Hebu nitendee wema mwanadamu, nami Mungu nikutendee wema. Ukinitendea ubaya mwanadamu, siku yako ya mwisho itakuwa na wewe na ubaya. Nami Mungu nitakutendea ubaya siku ya mwisho. Nasema kama shetani aliponitendea mimi Mungu ubaya, na siku yake ya mwisho imekuja kuwa ya ubaya, na siku yake ya mwisho inakuwa ni ubaya. Anasema mwanadamu, nakupa angalizo ya kwamba tambua kwamba uko katika wakati gani, uko katika wakati gani, wakati gani, wakati gani. Yaani sio kama tambua uko katika wakati gani. Ikusudi siku ya mwisho usije ukajikuta unatendewa ubaya na Mungu ukiambatana na shetani. Maana waliyemtendea ubaya ni shetani. Sasa mwanadamu amekuja duniani na shetani amekuambukiza roho ubaya wake, na mwanadamu anatendea ubaya. Sasa mwanadamu, ninawapa angalizo kabla mapema, kabla ya hatua yangu mimi Mungu ya kuangamiza dunia, ya kufuta dunia haijafika. Nimekuja na ufutio mkubwa sana kwa habari ya kufutilia dunia. Akasema kwani viumbe vyote unavyoviona, mimea yote unayoiona, kwani mwisho wa dunia havitokuwepo, bali utakuwa ni moto tu utokotao, utakuwa ni moto utokotao. Kwa mwanadamu, jiepushe na moto wa mwisho wa dunia, jiepushe na moto wa mwisho wa dunia. Sasa mimi Mungu ninaongea haya kwa sababu wakati ulionao ni wakati wa kuiombea dunia, wakati wa kuikomboa dunia. Basi baadaye mfalme, yani mfalme aliweza kutoa machozi akasema hivi, wanadamu, nitendeeni mema leo nami Mungu niwatendee mema siku yenu ya mwisho. Nitendeeni mema leo nami Mungu niwatendeeni mema siku ya mwisho. Endapo mwanadamu ukinitendea ubaya leo, nami Mungu siku ya mwisho nitakutendea ubaya. Nami siku ya mwisho nitakutendea ubaya. Nitendeeni wema, nitendeeni wema, nitendeeni wema. Geukeni, nifuateni mimi, nifuateni mimi, nifuateni mimi, nibadilikieni mimi. Nifuateni mimi na kisha mbadilike, nifuate mimi Mungu. Sasa maana ninawaonea huruma sana wanadamu mlioko duniani. Maana siku ya mwisho nijueni mimi, siku ya mwisho nijueni mimi pekee, na hakuna mwanadamu yote aijuaye. Sasa tenda wema nami siku ya mwisho nikutendee wema. Akasema hukumu ya mwisho ya haki juu ya mwanadamu inakuja kutolewa siku ya mwisho wa dunia, siku ambayo gharika linashuka duniani. Wale waliotenda haki, walionitendea mema, nao watakuwa upande wao, na wale ambao hawajanitendea haki, ambao watakuwa upande wao, na wao watakuwa ni uji, hawataonekana tena kwamba ni wanadamu. Sasa na hata roho zao zitafunikwa na moto, hazitaonekana. Sasa kwani leo walioko jehanamu roho zao zinaonekana kwa sababu moto wao haujawa mkubwa kama jinsi ambavyo utakavyokuwa mkubwa kama siku ya mwisho wa dunia. Sasa kwa ule moto ulioko jehanamu na mwisho wa dunia utakuja kuunganishwa, utakuwa ni kitu kimoja. Kwa roho za wanadamu, yani mwili utaonekana mpaka roho ya wanadamu haitaonekana. Itakachokuwa kisikika ni sauti tu, lakini najua sauti ifikia wakati sauti na zenyewe zitapotea kabisa. Yaani mwanadamu hatasikika chochote kile, atakao kisikika ni yule aliyetenda mema na yule aliyetenda haki. Sasa nigeukieni, nigeukieni, nifuateni, nifuateni. Hatua yangu iwe hatua yenu, hatua yangu iwe hatua yenu. Sasa tazama dunia jinsi itakavyokuja kuteketea. Akasema mali hizi za duniani usizione mali za duniani, zote zinakuja kuteketea, yote haya ni mavumbi, haya ni maji, hii ni petroli inakuja kuyayuka, hii ni plastiki inakuja kuyayuka. Kama anavyosema hii plastiki, sasa akifanya hivi unaona mimea inatokea, akifanya tu hivi. Hii dunia msiipende sana wala msililie sana hii dunia. Tafuteni kwanza ufalme wangu, kisha mengine yote nitawazidishia mimi Mungu. Msipende kuyafuata ya duniani, msitafute ufalme wa dunia. Haya yote ya duniani haya yanapita, yote haya ni maji, yote haya yote unayoona ni maji, yote haya ni petroli tu yatakuja kulipuka na yatayayuka, yote ni plastiki. Hata akifanya hivi unaona mimea inapita, unaona wanyama wanapita, unaona majumba yanapita, unaona wanadamu wanapita, majumba ni magari, yani kila kitu ambacho kilichoko duniani unaona vitu vile vinapita. Sasa akitaja akisema vyote haya ni maji, vile vitu vikipita mbele yangu, yani vikawa vinayayuka, vinakuwa, yani vinakuwa ni moto. Yani moto ulikuwa unachokota. Mfalme kama niambia kwamba hivi, chukueni hatua wanadamu, chukueni hatua wanadamu. Lakini kama alikuwa ananiambia hivi, yani alikuwa anatoa machozi. Sasa mimi Mungu nina uchungu sana na dunia na ninaumia sana na dunia. Akasema tazama gharika la mwisho, tazama gharika la mwisho, tazama gharika la mwisho. Mimi namshukuru mfalme kwa aliweza kunionyesha. Basi namshukuru mfalme Zumaridi kwa aliweza kunionyesha. Naomba mfalme azidi.